Naam, kutokea Songea na sasa tunaelekea Mbeya katika wilaya ya Chunya ambapo inataarifiwa kwamba watu wanaodaiwa kuwa ni wavamizi wa hifadhi za misitu wilayani Chunya mkoani Mbeya wameanza kurejea katika mapori hayo baada ya kuamriwa kuondoka mwezi Agasti mwaka jana.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema serikali inakusudia kuunda kamati maalum pamoja itakayoshirikisha wizara 9 ili kumaliza matatizo ya uvamizi wa misitu katika mapori ya akiba na hifadhi za misitu wilayani Chunya. Mwenzetu Hosea Cheo ana taarifa zaidi.
Mwezi wa 8 na wa 9 mwaka 2016, serikali ya wilaya ya Chunya na serikali ya mkoa wa Mbeya imewaamuru watu wanaodaiwa kuwa ni wavamizi wa rasilimali misitu katika hifadhi na mapori magharibi mwa mkoa wa Mbeya sasa wameanza kurejea tena.
Kwa kweli misitu yetu imeangamia na imeteketea katika hali mbaya kabisa kabisa. Miti inafyekwa kwa kasi na wafugaji, kwa sababu wao wanataka waweke ng'ombe wao mahali peupe. Ili aweke mahali peupe lazima akate msitu atakaotaka, atakaojipimia. Ndio kosa nalolifanya. Hata juzi nimetoka Nkwangu kule. Kule Nkwangu ni watu tu, ni wafugaji walivamia, wakalazimisha kutengeneza kama kijiji kati kati ya pori, na ile ilikuwa ni hifadhi.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amekutana na wawakilishi wa wananchi wilayani Chunya, madiwani, na kuzungumza nao juu ya kuinusuru misitu isiendelee kuteketea na watu wachache.
Hakuna serikali ambayo itataka wananchi wake wavunje sheria. Kama ni vyanzo vya maji ni mita 60, itabaki kuwa sheria. Kama kuna mapori ya akiba yalianzishwa kwa sheria, yatabaki kuwa mapori kwa mujibu wa sheria. Kama ni hifadhi zimeanzishwa, zimeanzishwa kwa GN, kwa sheria. Tutatoa ushirikiano kwa kamati ya wizara hizi 9 zitakazoundwa.
Zisipokuwepo jitihada za pamoja katika kusimamia na kudhibiti wimbi la watu wanaokuja kufanya shughuli za kibinadamu hifadhini na mapori mbalimbali ya akiba, huenda uoto wa asili ukatoweka moja kwa moja.
Kama halmashauri tulijipanga na tulikuwa tumeazimia kwa pamoja kwamba uharibifu wa mazingira tuwe kitu kimoja katika kusimamia.
Kwa vile ni wafugaji wanaingia kinyemela, wanapitisha mifugo yao kwenye mapori huko ambako sisi wengine tunakuwa hatupo. Unapoenda unaenda kuwakuta wapo pale na tunawaambia waondoke.
Wale ambao walisajiliwa wametengewa, lakini changamoto ambayo tulikuwa nayo sasa hivi ni ongezeko la wale ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo na lenyewe pia bado tumeendelea kufanya tathmini ya maeneo ambayo tumeyatenga kulingana na uhitaji.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.